Kama kawaida wiki ni heavy, wiki ni nzito. Kurudi nyumbani Jumatatu.
Umeanza wewe.
Tuombe ruhusa bana.
Kurudi nyumbani Jumatatu. Kwa sababu naanza leo, kesho, kesho kutwa uende kwenye ibada ya kupanda mbegu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndio unarudi nyumbani.
Sio mchezo, parefu sana.
Sio mchezo. Ligi ya mabingwa barani Ulaya leo hii kuna michezo ambapo saa 2:45 usiku kuna mchezo ambapo Ajax ipo nyumbani mbele ya Benfica. Kuna game pia ya saa 5 Bodo mbele ya Juventus, kuna game ya Borussia Dortmund mbele ya Villarreal mwenye mbizo manjano, kuna game ya Manchester City mbele ya Leverkusen itakuwa pale Etihad Stadium, na game ya siku inapigwa darajani ambapo klabu ya Chelsea wanacheza na FC Barcelona.
Yeah.
Na hawa jamaa Barcelona wanajua kama kuna kaingia toka fulani hivi, afu Chelsea wanaona wamejipata. Chelsea wanakuambia saizi wanatoa dozi kulingana na vile ambavyo umekuja.
Nina matumaini makubwa sana na Chelsea. Chelsea anaenda kuibuka mshindi kwenye mechi hii. Niamini mimi.
Mechi ya leo Chelsea anashinda.
Anashinda vizuri sana.
Jana wanetu United, wewe shabiki wa Manchester United unalala una raha gani?
Ndio? Au unataka tuje tukuletee fujo hapa?
Wewe mfungwa na timu ina watu 10.
Ha? Ile kadi nyekundu ilitolewa kabla?
Hey. Kadi ilikuwa ya mapema. United ikapasuka nyumbani mbele ya Everton bao 1-0.
Si masihala.
Si masiara, wazee wa over 2.5 choka mbaya.
Mmeamkaje?
Yeah, anakuambia choka mbaya.
Brown vipi bwana?
Kwisha mimi.
Eh?
Kwisha mimi.
Mtoto wa mzee Mwandambo.
Sasa utetezi wa Pantev.
Yes.
Kwa nini hakumtumia striker kwenye 45 za kwanza?
Ndio.
Anasema kwamba walifanya homework. Baada ya kuangalia Petro Atletico waligundua kwamba wale beki wao wawili wapo solid sana. Ndio maana akachagua kutokuanza na striker asilia.
Okay.
Ndio maana naamini kwamba kwa namna ambavyo waliamua kucheza namba 9 kivuli walifanikiwa kuishika game. Walishindwa tu kutumia nafasi. Kwa hiyo kuto kumtumia striker asilia ni kwa sababu aina ya beki ambao walikuwa ndani ya klabu ya Petro Atletico ndo alimfanya Pantev na jopo lake kuto kumwanzisha Soa wala Mtale nani wala nani Mkwala wala Selemani Mwalimu pale juu.
Wala Mukwala. Mimi
Hayo sasa ya kitaalamu, usitie maneno. Huyo ni mtaalamu.
Kwenye utaalamu mimi naongeza kwa kusema Simba ilicheza vizuri zaidi ilipocheza bila kutumia striker. Walivyoingia mastriker ndio ikawa mambo magumu zaidi.
Ndio shida zilianzia hapo.
Lakini ilicheza vizuri.
Na ndio goli likapatikana hapa. Ilicheza vizuri.
Kocha anasema wewe ni nani?
Tusubiri icheze vibaya.
Sasa unabisha wewe ni mtaalamu.